Haya, mtazamaji, tukiachana hayo ni kwamba visa vya wizi wa mifugo katika jamii ya Wapokot na Waturkana vilivyosababisha maeneo ya wafugaji kubaki nyuma kimaendeleo sasa vimeweza kupungua mno katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Hali hii inakisiwa kutokana na vijana waliokuwa wakiendeleza visa hivyo kuasi mila hiyo potovu kujihusisha na kuhubiri makanisani. Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Turkana. Wengi walipoteza maisha yao katika eneo hili kutokana na visa vya wizi wa mifugo, huku hali hii ikisababisha maeneo haya kubaki nyuma kimaendeleo. Lakini katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, sasa hali ni tofauti. Eneo hili la Ombolion katika eneo bunge la Kacheliba linashuhudia amani tele na kutajwa kama mojawapo ya maeneo salama kanda ya kaskazini mwa bonde la Ufa. Hii ni kutokana na wengi kuasi mila ya wizi wa mifugo katika eneo hili. Kwa kipindi kirefu wakazi wa hapa walilazimika kuishi kwa makundi ili kujiepusha na uvamizi kufuatia visa vya wizi wa mifugo ambavyo vilikithiri katika eneo hili. Lakini kwa sasa huenda hali hii ikasalia katika kaburi la sahau. Wilson Merkamar ni mmoja wao aliyekuwa akitekeleza mashambulizi na wizi wa mifugo. Lakini sasa msemo wa mui huwa mwema unaafiki maisha yake.
Yohana sita ketoro
Mara kwa mara utampata akihubiri neno la Mungu vijijini na kutoa wosia kwa vijana kuhusu umuhimu wa kudumisha amani.
tokuto werinyi nyole akonga tomepot chi age tugul nyo
Na matokeo yake wanamiminika kanisani.
Roho yangu akastuka kwamba sasa kwa hii kazi iko nafanya kwa iko ifanya kazi ya hasara, ile kazi hakuna faida. Ndio ilifanya mimi kuje kusikia neno la Mungu.
Ni swala ambalo limewatia shime maafisa wa usalama akiwemo chifu wa eneo hili Joseph Korkumul na afisa mkuu wa kikosi cha askari wa utawala Robson Jema, kwani juhudi zao za kudumisha usalama zimezaa matunda.
Na ndio unaona hadi sasa kuna utulivu katika sehemu hii, katika hii mipaka ya Turkana na Pokot kumekuwa kuna usalama kupitia hiyo juhudi ya kuzungumza na hawa vijana.
Serikali ya national ama county inisaidie kidogo kwa support kwa kuendelesha hii injili ili tuweze tupunguze uhalifu katika nchi yetu.
Wakazi wa hapa sasa wanaitaka serikali kuhakikisha inajenga makanisa na shule za gumbaro katika eneo hili ili kuwezesha kusoma Biblia kwa urahisi. Kutoka eneo la Kases, kaunti ya Pokot Magharibi, nikiripoti mimi ni Collins Shitiabai.